Ni Novemba 7 ya mwaka 2024. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja Sport Vibe, matangazo ambayo tunakujuza habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni Simba Sport Club yawapelekea pumzi ya moto wana Kino Boys hapo jana mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Tutakuja kuangazia mchezo huu kinaga ubaga. Salia nasi mpaka tamati ya matangazo haya, lakini pia utakuja kusikia nyota wa zamani wa Kino Boys Awesu Awesu hivi sasa akiwatumikia Lunyas amefunguka mara baada ya kupachika jana bao safi kabisa katika dakika ya 25. Lakini pia utakuja kuangazia mazoezi ya mwisho ya klabu ya Young Africans kabla ya kuwavaa hii leo Tabora United majira ya saa 12 jioni hii leo. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sport Vibe tuangazie michezo. Jina langu ni George Shirati, lakini pia unaweza kututembelea katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ. Tuanze kuangazia mchezo wa jana ambapo Simba Sport Club iliwakaribisha KMC katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam pale Mwenge, na Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya KMC. Bao la kwanza la Simba limefungwa katika dakika ya 25 na Awesu Awesu Maestro kabla ya Jean Charles Ahoua kufunga katika mkwaju wa penalti katika dakika ya 38 pamoja na dakika ya 69, huku Edwin Charles Barua akikamilisha benki ya mabao hayo kwa wekundu wa Msimbazi kuvuna alama tatu pamoja na magoli manne. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam.
Dhidi ya Kino Boys KMC, watoto wa mjini wote hawa, hakuna mwenye ugeni na uwanja huo, wote wamekuwa wakiutumia uwanja katika michezo yao ya ligi. Awesu Awesu katika nafasi amesogea pembeni, Valentine Ouma anajaza ndani katika nafasi yao, akakosa target ile. Bonge moja la mpango ameutengeneza Simba hapa. Charles Ahoua nje, ilikuwa ni nafasi kwake ya kuandika bao lake la nne. Ahoua apitisha pasi ile, Valentine Ouma amejeza ndani katika nafasi, Dese Mukwala, nafasi nzuri sana hii aliipata, lakini mambo yakenda tofauti. Numa Debora, Fabian Mutombora, Valentin Nouma alimsetia Debora Fernandez kwa gula kulia, akapeleka katika target, lakini golikipa akakataa. Fabian Mutombora. Chasambi akisogea tena Ladaki Chasambi katika nafasi, Dese Mukwala setup ametenga pembeni, Lucho na wala hashangilii, akiwaomba radhi hakutoka vibaya. Captain Lucho Awesu Ali Awesu anaitanguliza Simba Sports ndani ya KMC Complex, uwanjani wao, mchezaji alikuwa wao na bao anafungwa wao. Awesu Ali Awesu alisogea Ladaki Juma Chasambi akapiga pasi ile kwa Dese Mukwala akaiweka katika nafasi nzuri, Captain Lucho akapiga msumali ule ukala pipe ya juu na ukaja ndani ya net. Fabian Mutombora akapata wakati mgumu, na ameitwa Juma Shemvuni, mlinzi wakati wa zamani wa Mbeya City, Kagera Sugar kadhalika, kutoka Tanga, Tanzania. Juma Shemvuni ameonyeshwa kadi ya njano, alishaachia mpira tayari Awesu, lakini akafanyiwa madhambi. Pombe amepitishwa tena Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale, mkwaju penalty. Wananufaika, wako na furaha kwa mara nyingine tena. Shomari Rahimu imekuwa ni mfupa mgumu sana kwake. Shomari Kapombe amekuwa akimsumbua tangu mchezo ulipoanza mpaka wakati huu. Jean Charles Ahoua, wow!
Yes! Bao la nne, assist nne. Real meaning of MVP. Na anapiga salute Jean Charles Ahoua. Vifaa tiba vilivyoingia ndani ya ligi kuu ya NBC. Mpira ukajaa katika net. Fabien Mutombora amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine. This is Simba brother. Jean Charles kwa Juma Shemvuni kabadilisha pasi nzuri ile. Jean Charles Ahoua ameujaza ndani, Mukwala Kwala Stephen alipitishiwa pasi nzuri, haukujaa vizuri katika daluga nje, na ndio jaribio la mwisho ambalo limetengenezwa la mchezo huu, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Simba Sports kwenye kiwango bora kabisa kwenye kipindi hiki cha kwanza. Simba kwenda mapumziko wakiwa na uongozi wa mabao 2-0. Yes, Kanana imeanza kuzimaliza 45 za kipindi cha pili zilizosalia. Mchezo wa ligi kuu ya NBC kutoka uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Mao anasogea tena, Ibrahim Elias Mao, Mao Ibrahim Chambo alikuwa pembeni huku akiitaka. Shomari Rahimu amejaza ndani katika nafasi huko. Ilikuwa nyingine ya mwishoni huku kwa Rashid Chambo. Ameanza na Dese Mukwala. Dese Mukwala, Dese amejaza ndani huku, imepita mpaka kwa wapinzani. Muzamiru Yasin jaribu kusogea tena mbele zaidi, anaweka mali katika nafasi ya Edwin Balua. Balua! Simba Sports wanatumia gobole. Edwin Balua, Valentin Nouma alinyonga akamwekea Edwin Balua kwa guu la kushoto, akakandamiza msumali wa moto ule ukajaa ndani ya wavu. Mpira umewekwa nyuma migongo ya walinzi. Jean Charles Ahoua anajaribu kusogea mali katika nafasi ya Ahoua. Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa mara nyingine tena. Jean Charles Ahoua anaandika chuma ya nne. Ismail Gambo akamjaribu Bwana Mungu wake akakutana nayo. Jean Charles Ahoua akakandamiza msumali kwa kupasia tunate. Utulivu wa viwango vya lami, utulivu wa Ballon d'Or. Jean Charles Ahoua, maana kamili ya MVP. Jaribu kusogea katika nafasi ya Oscar Darwesh Saliboko. Mwamuzi Shomari Lawi amezimaliza dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC na Simba wamechukua.
Kufuatia kwa matokeo hayo, Simba Sport Club inaongoza ligi sasa ikiwa na pointi 25 ikifuatiwa na Young Africans yenye pointi 24 na Singida Black Stars wakiwa nafasi ya tatu na pointi zao 23. Young Africans leo akicheza basi watakuwa wamelingana michezo sawa kwa sawa. Kama atashinda basi Young Africans atarejea tena kileleni. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, nyota wa zamani wa Kino Boys Awesu Awesu Maestro hivi sasa akiwatumikia Simba Sport Club, mara jana baada ya kupachika bao amezungumza kwa mara ya kwanza akifurahia kufunga katika mchezo huo, huko akiwapa heshima kubwa KMC kwa kuwa ndio timu iliyomtoa mpaka leo kufikia mafanikio aliyonayo. Awesu anaweka bayana mara baada ya mchezo wa jana.
Bwana, kwa mara nyingine tena unafunga bao kwenye uwanja wa nyumbani, ila safari hii unaifunga timu ambayo umetokea kabla ya kusajiliwa na Simba.
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza salama mechi yangu, nimemaliza salama. Pia nashukuru kwa kupatia timu yangu goli na pointi 3. Basi tusijapenda kushangilia, lakini mechi inakuja nitashangilia.
Kwa sababu ni timu uliyotokea?
Yes, ni timu ambayo imenipa thamani mpaka leo hii mimi nipo Simba, kwa naiheshimu na respect nembo ya KMC.
Sawa, Awesu, tumalizie. Tuna wiki mbili kabla ya kwenda kucheza mchezo mwingine wa kimashindano. Utakuwa ni mchezo wa hatua makundi wa CAF Confederation Cup. Kwa niaba ya wachezaji, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu, mchezaji mmoja mmoja tujipe time ya kupumzika, pia tujipe time ya mazoezi individual, kwa sababu kitu kizuri katika uwanja ni mtu ambaye yani anajiamini, anafanya kazi mwanzo mwisho. Mpe sababu mwalimu ya ye mwenyewe kuto kukupanga, lakini usimpe sababu ya we mwenyewe kuto kufanya vizuri ili usipangwe.
Katika mchezo huu ambao nyota kadha kadha waling'ara, huku Jean Charles Ahoua akichukua kama mchezaji bora katika mchezo huo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amezungumzia kikosi hiki huku akisema kwamba kinazidi kuimarika katika mashindano mbalimbali hususan ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, akiwa na matumaini rukuki kwamba watafanya vyema katika mashindano yote. Ahmed Ali anazungumza.
Unajua lazima kuwe kuna tofauti. Kuna mechi lazima mshinde kwa tabu na kuna mechi lazima mshinde kwa aina ya tofauti na utabu. Mechi ya Mashujaa tumeshinda kwa tabu, kwa hiyo mechi hii at least utawale mchezo. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ya kuendelea kutuheshimisha na tunalipongeza benchi la ufundi kwa kuendelea kutengeneza mipango sawasawa ya kimbinu kwa ajili ya Simba kufanya vizuri. Mechi ya leo ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana, na tulisema tangu wazi kwamba KMC na Simba Sports Club mpira wao unafanana. Wote wanataka mali tembee, wanataka boli tembee. Bahati mbaya tu ni kwamba wakaingia kwenye mfumo na mtego wa Simba, tukawafanya vibaya vibaya. Simba hii inazidi kuimarika siku hadi siku, lakini kitendo cha mwalimu kumpa nafasi kila mchezaji, kila anayepewa nafasi anaingia na nguvu kubwa. Tazama mtu kama Valentin Nouma hii leo ameanza, lakini tazama nguvu yake aliyoko. Mimi binafsi amenivutia pakubwa sana hii leo. Ukiachia mbali kuhusika kwenye magoli, ukiachia mbali cross ambazo alikuwa anazipiga, bahati mbaya hakukuwa na wamaliziaji, lakini amefanya kazi kubwa sana. Anakaba, anashambulia, alafu akichukua mpira yeye ni kwenda mbele na anakwenda mbele kwa nguvu. Yani ile first move yake inakuwa ni ya nguvu vibaya mno kiasi kwamba mpinzani hata kama amekaa naye hapa na hapa, lakini uwezo wa kumzuia anakuwa hana, kwa sababu yule anakuwa ameondoka kwa nguvu mno. Yani kama ni gari inaondoka na speed 100.
Gari kwanza na 100?
Nategemea na gari, tegemea na gari. Kwa hiyo ameondoka na speed 100. Sasa imekuwa imewasumbua mno hii leo KMC kwa sababu.
Haya, tuachane sasa na Lunyas, tuelekee kwa wananchi wao Young Africans. Wamefanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea katika mchezo wao mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Young Africans pamoja na nyota wao wameingia kambini kujinoa kuelekea mchezo wao utakaopigwa mishale ya saa 12. Hapa Young Africans wakijifua kuelekea katika mchezo muhimu kabisa wa ligi kuu mara baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC kwa goli 1-0.
Hao ni Young Africans wakijinoa. Mbali na hapo, kocha wao anayenoa kikosi hiki raia wa Argentina Miguel Gamondi amezungumza huku akisema wanayo nafasi kubwa ya kuweza kuibuka na ushindi, kwani wana kiu kubwa ya kupata matokeo ya alama tatu muhimu ili kuendelea kujikita katika kilele cha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC. Miguel Gamondi anaweka bayana mara baada ya kutamatika kwa press conference iliyofanyika pale makao makuu ya benki ya NBC jijini Dar es Salaam hapo jana.
We try to do our best. We come in with the determination to come back to the winning.
Kama nisemavyo kila mara, tunajaribu kufanya kila liwezekanalo. Tunakuja na matumaini ya kuendelea kupata kesho Chamazi na kuimaliza hii break ya FIFA kwa kushikilia nafasi yetu ya uongozi kwenye msimamo. Mimi sifikirii hii pressure ya kupoteza. Hata siku ile tuliyopoteza hatukustahili, na hata kama tungepoteza walau hata kwa kupata sare moja, lakini tulipoteza. Sawa, ni matokeo ndivyo alivyo, lakini nafikiri wachezaji wanaelewa zaidi. Nafikiri ni vizuri kupata nguvu ya kurejea vyema. Kama nilivyosema, tunahitaji kushinda kesho ili kurejea juu kwenye msimamo.
Power to come back, and like I say at the beginning, we need to win tomorrow for to go to FIFA break in the
Haya ni machache ambayo nimekuandalia ndani ya Sport Vibe. Naendelea kutufuatilia katika kurasa zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia endelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea ndani ya nPoint. Kila siku utakutana na sports, lakini pia kitaa pamoja na The Trend na exclusive interviews zinazidi kukujia popote pale ulipo. Kama bado hujaingia, chukua simu yako hapo, simu janja, ingia katika app yako ya YouTube hapo, andika nPoint, gusa hapo button imeandikwa subscribe, gusa neno jekundu hapo, kisha utakuwa unapata taarifa na matangazo mbalimbali pindi tutapokuwa hewani. Jina langu ni George Shirati, nikutakia wakati mwema.